Kwa jina mimi naitwa ndugu Idi SS Mkuu, nimetokea Arusha, tawi la kubwa kuliko la Yanga. Nategemea safari yangu ilianzia hapo jana na sitategemea kwenda Kigoma kuhudhuria mechi ya fainali za FA nafikiri kati ya Simba na Yanga. Na nategemea safari yangu itachukua kadri Mwenyezi Mungu akinijalia, nitaka nichukue siku 10 aidha 12 niwe nimeshafika Kigoma moja kwa moja. Mimi na umri wa miaka 68, huu sasa ni 69. Ni kweli, lakini inshallah nitajitahidi, ndio hasa maana ya safari na kujitahidi kuvunja rekodi hasa kwa age yangu. Nimefurahi tu utaratibu wa Yanga walivyojiandaa, udhamini wake na wachezaji walivyotufurahisha katika mechi ya juzi kati ya watani wangu mimi na Simba. Hiyo ilinifurahisha zaidi. Kuna na mimi nipenda tu vizuri nionane nao ana kwa ana ikiwezekana. Niwashukuru face kwa face. Mimi lengo langu kama mshindani au kama mwanachama wa Yanga nataka nishinde tu, kwa sababu tulikuwa tumefanyia operation ndogo, ikiwezekana iwe operation kubwa kabisa, tunapiga pale pale kwenye mshono. Nataka tuwapige goli mbili tu, tusiwape mzigo sana mkubwa. Haji Manara namwambia mimi niko mzee hapa kutoka Arusha, kanda ya Masai huko. Wewe ajiandae na asibeze tena, ila kitu alichofanya mbaya. Kwa nini sasa anamuhonga yule mzee Mapili? Pamoja na hilo naomba asitegemee, asilete tena dharau hizo. Ndio hilo hasa natumia salamu hizi. Lengo langu Mungu akinijalia kwa leo niweze kutua mpakani mwa Singida na Katesh, kwa maana wanaita Sagara au Sagara. Nikitoka pale kituo kingine nataka nifike Misigiri. Kutoka Misigiri ni apply Nzega. Kutoka Nzega niingie Tabora. Kutoka Tabora niingie Kaliua Mpanda na apply kuelekea Kigoma. Na ni vizuri zaidi ningesalimiana na mzee Mapili mwenyewe.
Mzee Mpili. Ni neno gani la kwanza utamwambia?
Mzee Mpili kwanza.
Nimpongeze tu kwa jitihada.
Mimi mzee mwenzio.
Mwambie mzee mwenzio bwana, kwa eji yangu na mimi nimejitahidi kuja kuungana na wewe kuendesha jahazi hili. Kama tulivyosema ni kujengana kisaikolojia na kuhamasisha ili tuwe wengi katika timu yetu ya Yanga kwa vitendo zaidi kuliko kuwa wanachama kwa kutumia kadi tu na vikao kama hivyo. Nashukuru sana. Kwanza kabisa napenda nishukuru viongozi wa hapa kwa sababu tayari hapa tawi hili nimefika, wamehamasika vizuri, wamenisaidia. Nawashukuru sana, naomba tuwe na umoja huu ili Yanga yetu iimarike. Hilo moja. Pia nataka niwaambie kwamba kila walipo wajitahidi, wawe wavumilivu kwa matokeo yote, kwa sababu mpira kama nilivyosema dakika 90.
Ni kitu kizuri kwa sababu hamasa inazidi kuongezeka kama Yanga malengo yao yalivyo kuongeza fans wao wengi. Unaona wanafunzi wako hapa, wengine wanakutana nao njiani, unaongeza hamasa, mtu anakuja kujileta kwamba bwana yes, Yanga ndo hawa, ngoja nirudi kwenye timu yangu, kwa sababu watu wengi walipotea kutokana na matokeo mabovu, lakini sasa hivi naamini wengi wanarudi, na kama hivi vitu vinafanyika, kama mtu ameamua kujitoa kama hivi, anahamasisha watu wengine waje kwenye timu, kitu kama hicho. Wajiandae kisaikolojia, kama kombe hawajalifurahia, maana kombe lao wamechukua lakini hawana furaha. Kwa hiyo wajiandae, tutaongeza pale pale kama alivyosema mhamasishaji wetu hapa, kasema kwamba tunaongeza mshono, tunapiga kwenye mshono pale pale, tunaenda kuongeza tena mshono mwingine kwenye mshono ule, tunaongeza tena pembeni, inaendelea kuongelea mshono mkubwa.
Kwa majina naitwa Idi Rashidi Mwangu.
Tuliza mshono huo.
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Bado kisu kikubwa kinakuja.
Ni mshabiki haswa, sio ule wa shabiki wa nani, mwanachama mwenye kadi kabisa. Yaani hapa tu ni kwa sababu muda ningetoa kadi yangu nionyeshe ni mwanachama. Mimi nazungumzia mechi ya tarehe 25. 25 na hakika hawa jamaa zetu wale. Najua wana hasira kweli sasa hivi. Jana nimeona kikosi chao jana kidogo kidogo wameficha ficha wale wachezaji wao wanaowategemea wale. Wale wakuja kukimbia na mikono wale. Jana sijawaona uwanjani. Kwa najua wamewaandaa kwa sababu ya Kigoma. Na bahati tu uwanja wa Kigoma na ujua ni mpana mkubwa, yaani unamruhusu Tuisila kutembea anavyotaka yeye. Kwa hiyo nawaambia wale jamaa wale jamaa kukimbia na mikono. Maana siku hizi wamebadilika. Wanakimbia na mikono sio na miguu tena. Wajipange vizuri. Na najua sasa hivi kwa sababu wale ni watoto wa baba, najua baba anajitahidi kutengeneza namna hiyo, lakini najua itasema hivi, ni lazima tuwanyoshe tu.
Tunarudia kuwanyosha tena. Sasa hivi hatusemi moja, tunasema zaidi ya moja, kama sio tatu mpaka nne. Wale jamaa lazima tuwanyoshe. Unaona wazee wa miaka 68 bado wana uwezo. Kwa nini sisi vijana wasifanye kweli? Ukimwona mzee wa miaka 68 anaondoka kwenda kuchungulia kitu, ogopa sana. Jua kuna jambo. Sio vijana, wazee. Mzee akitembea kwenda kuangalia jambo, jua kuna jambo la maana na ana uhakika. Nyani mzee bwana akikwepa mishale, akizeeka unajua amekwepa mishale mingi. Nasikia bwana. Kwa hiyo na uhakika, mimi na uhakika sio 100%, ni 100 sijui ni 300 niseme ya ushindi wa tarehe 25. Kuna bahati mbaya. Jana jamaa akapewa lile kombe ambalo miaka mitatu nachukua kwa janja janja nyingi sana. Hiyo ndio janja janja nyingi. Yaani mimi ningekuwa mshabiki wa Simba nisingeshangilia ubingwa wa Simba kuanzia miaka yote, kwa sababu mtoto wako anayesoma darasa la 7 au la ngapi kwenye mtihani usitegemee kumwekea majawabu alafu kasema ana akili. Mwache yeye ajaze majibu mwenyewe alafu ndio utajua na akili. Akienda shule nyingine atafanya vizuri. Lakini ukiona mjazia majibu ya mtihani ukitegemea kana kwamba atakuwa na akili, ataendelea kuwa vile vile. Na uhakika wale jamaa watabaki kuwa vile vile. Sisi bwana tumeshaanza kuona mabadiliko, tumeshafanya juzi tu. Lakini faida tumeshaanza kuziona. Tarehe 15 kama sikosei, 15 siku ya Alhamisi, tukae kwenye nani, lakini utaona tukio lingine tena la maana. Kwa hiyo tuna uhakika sisi sasa hivi tunafanya vizuri.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.